Na mtazamaji wa Jambo TV, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi na tunakualika katika mahojiano maalum, exclusive interview na Baba Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula. Huyu ni askofu mkuu wa kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania ambaye tumemtembelea hapa nyumbani kwake huku Mbezi. Kwema? Bwana asifiwe sana.
Mungu ni mwema. Amina. Karibu sana
Nashukuru sana. Tunafurahi pia kwa ukaribisho huu.
na heri ya mwaka mpya.
Tunashukuru sana pia. Na wewe pia Mungu akubariki, na bila shaka wote tumeuona mwaka.
Sawa sawa kabisa.
Jambo la heri. Na yako mengi na pengine mtazamaji tutayajadili kwa siku ya leo, na utakumbuka ya kwamba licha ya huduma za kiroho ambazo Baba Askofu amekuwa akizifanya, lakini mara kadhaa amekuwa mstari wa mbele na yeye amekuwa akijinasibu kama mhubiri wa haki na uteteaji wa usawa wakati mwingine, na mara kadhaa tumezungumza naye, amekuwa na misimamo ambayo wakati mwingine inawezekana imekuwa ikitengeneza maswali mengi kwa watu wako ambao wamekuwa wakihoji kwamba kiongozi wa dini kwa nini wakati mwingine anaonekana kuwa front kwenye mambo ambayo inawezekana hayafungamani na masuala ya kiimani, lakini mustakabali wa kisiasa na vitu vingine kama hivyo. Baba Askofu, tukianzia hapo, tafsiri ya uaskofu wako na kile ambacho watu wanakiona kama uaskofu ambao unaingiza kwenye fungamano za kisiasa zaidi na hasa siasa za mrengo wa upinzani, kwako unapokeaje unaposikia comment za aina hiyo?
Ni kwa sababu watu wa Tanzania hawajawahi kuishi katika kizazi cha namna hii ambapo sasa hivi tunaishi. Walizoea kuishi katika zama zile zingine. Sasa kila zama inazaa manabii wake. Kwa hiyo zama za kupigania uhuru katika bara Afrika zilikuwa na manabii wake, na zama pia za maendeleo zilikuwa na manabii wake. Zama za demokrasia lazima ziwe na manabii wake. Kwa viongozi wa dini ni watu ambao hawako nje ya jamii wanayohudumia, hasa maaskofu. Wao ni sehemu ya jamii ile. Kwa hiyo wao ndio kioo cha jamii. Yanayoendelea wanayaona na wanakuwa na maadili, nguvu ya kimaadili ya kuyasemea hayo. Kwa hiyo tafsiri ya watu inategemea na uelewa wao, lakini tangu tulipoanza, hasa mimi nilipoanza katika zama hizi za miaka hasa muongo huu tulioko, miaka 10 tuliopo, nadhani watu wameanza kuelewa kwamba niko katika mwelekeo wa kutetea haki. Na wanaosema kwamba niko kwenye mlengo wa siasa za upinzani, sio kweli na sio sahihi. Askofu anatetea haki. Sasa katika mfumo wa nchi yetu kuna chama tawala ambacho kimeunda serikali na ndo chenye dola, na kama serikali ikiminya taasisi zingine, kwa hiyo tunapokuja kuwatetea zile taasisi, bila shaka tunaonekana kwamba tuko pamoja na zile taasisi. Lakini siku madaraka yatakapokuja kuhama kutoka kwenye chama tawala yakaenda kwenye chama kingine, hicho chama kingine kitakuwa chama tawala na chenyewe kinaweza kikatumika pia kwa kuwaminya watu wengine. Kwa hiyo sisi kazi yetu sasa itakuwa kuwatetea wanaominywa. Kwa hiyo sisi tunawatetea wale ambao madaraka hayako kwao, hasa pale ambapo tunaona haki zao za msingi zinaminywa.
Unahisi kila wanachokifanya kiko sahihi, kinahitaji kutetewa? Maana yake huo ndo mlengo ambao unazungumzwa kwamba mbona kuna mambo yanaonekana yanasemwa ama yanafanywa na wao wanaowatetea mara zote, wakati mwingine hayako sawa, lakini haonekani kutoka front.
Hakuna mtu ambaye amekamilika, lakini kwa sasa yale ambayo tunawatetea ni pale ambapo wananyimwa haki yao ya kikatiba. Sasa kama kuna mambo mengine ambao wanayafanya labda hayajaonekana katika kuwa kero, hawezi kutupotezea muda kwayo, lakini yale yaliyo katika mlengo wa kikatiba, na hata wakifanya kama wamekosea, serikali au chama ni kina dola kinaweza kinatumia mamlaka yale kuwapeleka mahakamani au kuwachukulia hatua. Na kama mtu amevunja sheria akachukuliwa hatua, hutatuona kupiga kelele. Lakini wengine wote ambao sio dola wakivunja sheria, wakivunja katiba, watachukuliwa hatua. Lakini je, watawala wakivunja katiba, wakivunja sheria, wakifinya haki, nani atawachukulia hatua? Hakuna kuwachukulia hatua kwa sababu wenye mamlaka, wenye madaraka yote. Kwa hiyo hatua ambayo zakachukuliwa ni Pamoja na viongozi wenye maadili, nguvu za kimaadili katika jamii, kuwaambia kwamba hili sio, ndicho tunachoweza kufanya, kwamba hili watawala mnalifanya sio sahihi. Ndicho kazi yetu tunaweza kufanya.
Unadhani jamii inaanza kukuelewa au bado kuna hiyo misunderstanding ambayo iliyopo? Maanake kuna nyakati unaonekana mpaka kama vile ukibishana na watu katika mitandao ya kijamii kutokana na comment zilizopo kwa mitazamo hiyo.
Jamii yetu ni pana. Wananielewa, lakini kumbuka kwamba kama watu wana nia zao za kutaka mambo yao yaende, mimi ninapokuja pale pengine kuwaonya na kuwakemea, wanaona navuruga mambo yao. Kwa hiyo na wenyewe wanaweza wakafanya jitihada za kutaka pengine kunipunguza kasi au nguvu, lakini ndani ya mioyo yao wanajua kwamba ninachokisimamia ni cha haki na cha kweli.
Wako maaskofu wengi ambao na viongozi wengine wengi wa kiimani, mashehe, manani ambao wanasimamia hicho ambacho unakisema wewe, lakini hawaonekani kama wewe kwenye majukwaa ya kisiasa, press conference ambazo zinahusisha hao watu ambao wanatajwa kuwa na mlengo. Hauoni kama ndani yako licha ya yote bado una mapenzi ya dhati pengine na milengo hiyo? Kwa sababu wengine wengi wanakemea wana nini, lakini sio kwa njia ambayo wewe unatumia.
Hata kwenye timu ya mpira inawezekana wachezaji 11 na wote ni nyota, wote ni nyota, lakini ni lazima atakuwepo mmoja ambaye anaweza akavalishwa kitambaa cha unahodha, na huyo nyota anapovalishwa kitambaa cha unahodha hajichagui kwamba mimi ndiye nyota. Kocha pengine ndani ya timu wanakubaliana kwamba huyu atangulie mbele yetu, lakini haina maana kwamba yuko bora. Katika hili nafikiri zama hizi na mazingira yakapelekea mimi niwe mstari wa mbele. Sasa kwa nini niko mstari wa mbele? Pengine zama na mazingira. Kwa hiyo mimi nafanya kile ambacho ninakiweza na kulingana mafunzo yangu na upana au exposure niliyokuwa nayo, hiyo pia inaweza ikasaidia. Inawezekana wengine wanatamani kufanya kama mimi, lakini pengine makuzi yao, mafundisho yao, exposure na upana wao unaweza kawa pengine ukawazuia. Hiyo la kwanza. Lakini gharama nilizolipa mimi mpaka kusema hapa ni kubwa. Inawezekana wengine walianza huko, zilipoanza zile gharama wakarudi nyuma. Sasa mimi nimefika mahali nimelipa gharama kubwa sana katika haya ninayoyafanya. Kwa hiyo pamoja na gharama hiyo ndio zimenijengea ujasiri wa jambo hili kulifanya.
Unataka kumaanisha iko vimbwanga vingi unakutana nayo nyuma ya pazia kwa haya unayofanya?
Nimepitia mambo mengi sana mpaka hapa nilipofikia, na nafikiri hakuna mtu ambaye kama na mimi nilijua kwamba haya yangenipita huenda nisingefikia hapa, lakini nakwenda hatua kwa hatua. Kila ninapokutana na jambo gumu, Mungu anatoa njia ya kutokea. Nashangaa nimepita. Kwa hiyo nikipita naona kwamba hili jambo lilikuwa la Mungu.
Ugumu unatengenezwa na nani na unaanzia kwenye hoja gani?
Ugumu unaanzia pale unapotetea haki, alafu yule anayemtetea anaweza kukuona wewe ni shujaa, lakini yule aliyefinya ile haki ya yule anaweza kukuona wewe ni mbaya zaidi. Kwa hiyo inaweza katokea pia kwa upande mwingine.
Ulikuwepo bungeni wakati Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anawasilisha ama anasoma kwa mara ya kwanza miswada mitatu. Miswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa na mswada mwingine ambao unakwenda kusimamia uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Maanake ulikuwa kama sehemu ya waalikwa.
Nilialikwa.
Ulialikwa na ofisi ya waziri mkuu.
Na waziri mkuu.
Tukianzia pale, manake pale ndo top point ya mengi ambayo yanaendelea hivi sasa. Nini ulikiona kuanzia mwaliko wako na kile ambacho ulikutana nacho bungeni baada ya kelele nyingi kupiga wewe ukiwa mmoja wapo?
Nafikiri sio kuanzia pale bungeni, lakini kuanzia kabla serikali ilinialika kupitia msajili wa vyama vya siasa katika mkutano ule wa wadau wa vyama vya siasa uliofanyika Dar es Salaam pale ukumbi wa mkutano wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Walinialika, nadhani siku ile alifungua Mheshimiwa Rais mwenyewe na kufunga akaja kufunga Rais wa Zanzibar. Of course aliwakilishwa, lakini alikuja kufunga Rais wa Zanzibar. Sasa ukiona mkutano rais ndio mgeni rasmi na ni wa serikali, Huo mwaliko huwezi kusema wa wale wengine, ni wa rais mwenyewe.
Wa rais.
Kwa hiyo ulikuwa ni wa kukusanya maoni, na niliona serikali na watu wengine wakaona kwamba huenda na mimi ni mdau kwao, wakanialika tukafika pale.
Unatosha.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni hatua. Sasa walivyokuwa naenda kwa sababu waliahidi pia pale kwamba watapeleka mswada bungeni. Sasa walipopeleka ile miswada bungeni, ilivyokuwa inasomwa, basi serikali kupitia ofisi ya waziri mkuu ni kweli wakanialika, sio mimi tu, na viongozi wenzangu, Askofu Bagonza na Father Kitima. Kwa hiyo tukaenda tukaalikwa. Kwa hiyo sasa baada ya hapo nini nilikiona? Mimi nilisikia miswada ikisomwa kwa mara ya kwanza. Sikujua ni kitu gani serikali imekipeleka bungeni. Na nafikiri hata wabunge hawakujua. Hakuna aliyejua zaidi ya serikali. Kwa hiyo tuliona mswada pale ikisomwa kwa mara ya kwanza. Na baada ya hapo waandishi wa habari wakataka tuongee jinsi mambo yalivyokuwa na matumaini yetu. Tukasema, na mimi mwenyewe hasa nikasema kwamba siwezi kuongea mpaka nifanye nini? Nione huo mswada, nijue kilichomo. Lakini pia zaidi ya hapo, kikubwa hasa ambacho sisi viongozi wa dini tuliona kwamba ni wajibu wetu katika hilo, na hilo mimi nimelifanya kwa uaminifu mkubwa kwa nafsi yangu, kwamba tutawatia moyo wananchi watoe maoni katika ile miswada, lakini pia yale maoni ya wananchi yachukuliwe. Kwa hata katika kikao chetu na waziri mkuu tulipokaa faraga na viongozi wangu wawili, mimi Askofu Bagonza na Father Kitima, Askofu Bagonza wa KKKT Dayosisi ya Karagwe na Father Kitima ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu TEC Kanisa Katoliki Tanzania. Tulipokaa pale tuliweza kuongea na waziri mkuu na tuliweza kuonyesha hisia ambazo tunadhani ni za Watanzania kuhusiana na demokrasia na mambo mengine. Na kwa upande wake waziri mkuu, kama serikali alituahidi kwamba atafikisha yale aliyoyasikia kutoka kwetu kwa Mheshimiwa Rais, lakini alisisitiza kwamba serikali itasikiliza maoni ya wananchi. Kwa baada ya hapo tukaachana. Kwa hiyo ndio mjadala ukawa unaendelea, lakini mimi niliendelea, nikaonana vyombo vya habari pia niliendelea kutumia ukurasa wangu kwamba watu watoe maoni na wasiishie tu kutoa maoni, yale maoni wayaandike, wayaweke hadharani ili tujue nani aliongea nini, ili baadaye watu wanapopongeza au kulalamika tuwe na sababu ya kwamba ni kweli. Lakini tujitahidi sana watu wasisusie kutoa maoni, kwa sababu tujitahidi kuhamasisha watu wajitokeze kutoa maoni, kwa sababu kabla hapo kulikuwa na sauti na kelele za kutaka watu wasijitokeze hata kutoa maoni. Lakini tujitahidi kama viongozi wa dini kuhamasisha watu watoe maoni. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi yetu, lakini pia kuishauri serikali kwamba of course sasa hapa sio serikali, kamati ya bunge ipokee maoni ya wananchi.
Unasema usingeweza kueleza wakati ule mpaka kusoma. Uliposoma ulikiona nini?
Kwenye ile miswada nilisoma miswada yote, na bahati nzuri ofisi ya waziri mkuu siku ile ile ilitupatia ile miswada yote. Kwa hiyo mimi nilianza kuisoma ile miswada siku hiyo hiyo.
Hata kabla pengine haijafika kwa wengi zaidi.
Haijafika kwa wengi, mimi nikaanza kuisoma ile miswada ile. Kwa hiyo ina mapungufu ambayo yanapiganiwa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio maana tukawaambia watu, kwa sababu watu wengine walishaanza kuyaona baadaye ya mapungufu. Tukawaambia watu kwamba ukisema kuna mapungufu, kuna mwanafunzi, natoa mfano, kuna mwanafunzi mmoja alikuwa na akili sana darasani. Sana sana sana. Sasa siku ya wamejiandaa siku ya mtihani imefika, alizani atakuwa mtihani mkubwa sana, mgumu sana. Akaingia pale mtihani wa darasa la 7 una maswali 50 wa hesabu. Akaingia pale akaanza kutiki kila swali, nalijua hili nalijua hili nalijua hili nalijua hili nalijua, maswali mepesi yote nayajua, akatoka. Huyo ameshafeli kwa sababu hakufanya yale maswali. Kwa hiyo na watu walishaanza kusema hakuna kipya, kuna mapungufu, hakuna kitu chochote. Anaambia hii sasa isaidii. Kama hakuna mapungufu ni yepi ambao kama kuna mapungufu ni yepi? Orodhesha mapungufu hayo.
Alafu usielezeshe tu hayo, waambie wahusika kwamba haya mapungufu ndio tunayaona. Alafu toa ushauri na maoni yako kwamba sisi tunataka haya yaondolewe, haya yawekwe. Hapo ndio utakuwa umefanya kazi. Kwa hiyo ndio kazi yetu sisi ya kuambia watu kwamba haya mapungufu wanayoyaona wayaweke kule. Ndio hiyo.
Wewe binafsi uliyaona yoyote ambao unafikiri kwamba haya kweli anaweza akasema kabisa yakaondoa uhalali kabisa wa miswada yenyewe?
Sasa mimi niliyaona, lakini nikisimama kama askofu nilifikiri kwamba kwa sasa hivi nisitaje yale mapungufu, ila watu wataje, wadau wataje. Sasa inapofika mahali pa kwanza kugombana hizi pande za wadau na watawala, mimi nisiwe sehemu ya upande mmoja, niwaambie watawala, mbona hamjasikiliza ya hawa watu? Sasa mimi nikianza kutaja mapungufu haya yote hapa, alafu watawala hawajasikia, mimi sasa baada ya kuambia watawala mbona hamjasikia nini ya watu, nitaanza kuambia mbona hamjasikia maoni yangu. Umeona sasa hiyo dilema niliyokuwa nayo.
Lakini tunachokubaliana ni kwamba yako mengine mazuri kwenye hiyo miswada.
Ndio nataka kusema hivi, mimi ni askofu kwa sasa. Nimeona, nimesoma ile miswada, yale mapungufu yote yale yaliyokuwa yanalalamikiwa yako kwenye public domain, yani yako hadharani, yanajulikana, kila mtu anayajua. Sasa kama kila mtu anayajua, ilikuja nafasi ya serikali kupeleka miswada bungeni, na imepeleka ile miswada bungeni. Sasa imekuja nafasi ya kamati ya bunge kuja kuchukua maoni kwa wananchi na wadau. Na mimi askofu na wengine tuliambia serikali, sikilizeni maoni ya wananchi. Na tukawaambia wananchi, pelekeni maoni yenu kule. Sasa katika mazingira haya tumekaa hapa pembeni tunasikiliza maoni yale na tunataka kuiangalia kamati ya bunge na serikali wameyafanyia kazi. Kama hawajafanyia kazi ndipo tutaanza kusema. Lakini kuna hatari sasa, badala ya kufanya majukumu yetu kwa sasa hivi, kuna hatari ya sisi sasa kuwa sehemu. Ipo siku tutakuja kuwa sehemu ya hao watu kama hawajasikilizwa, lakini nadhani wakati huo bado haujafika. Kwa mtizamo wangu, nadhani kuna kazi ambayo tunahitaji kufanya. Ikifika mahali ambapo nasema kwamba hapa sasa ni no return, ndipo sasa unawaambia watu kwamba, kwa mfano, kama wananchi hawakutoa maoni yao, hawakujitokeza kutoa maoni yao, alafu wanalalamika, sisi tusingekuwa upande wao. Tungewaambia kwa nini mnalalamika wakati hamkujitokeza kutoa maoni? Nyamazeni milele. Maana yake tusingekuwa upande wao. Lakini kama wananchi wametoa maoni alafu hayajafanyiwa kazi na kamati ya bunge na hajafanyiwa kazi na bunge na serikali imeona yale mapungufu, haijachukua yoyote hata labda kurekebisha, sasa hapo tutainyoshea kidole serikali.
Ni wakati gani unastahili kuwa hivyo? Ni wakati gani ambao tutafika kwa stage ambayo tumefikia sasa? Unadhani tumefika huo wakati sasa wa kunyoosha kidole ama wa kusema tunapaswa kuwa huku, ama bado wakati wenyewe kwa namna miswada ilivyo na stage iliyofikia huo muda bado?
Kwa mfano ile miswada, kitendo cha kwamba
Maana iko mikononi mwa kamati mpaka sasa.
Iko mikononi mwa kamati, lakini wote tunaijua. Kwa hiyo kamati imeambiwa yale mapungufu. Sasa kamati inatakiwa ichukue yale mapungufu. Sidhani kama itatuonyesha kwamba imechukua kitu gani. Itapelekwa bungeni. Sasa hapo kuna makundi matatu. Kazi ya kamati sasa hivi ni kukusanya yale maoni. Lakini ikikusanya yale maoni, kwa uelewa wangu, ina nafasi ya kuboresha ile miswada. Ina nafasi ya kuboresha ile miswada. Kazi ya ikiisha inaipeleka bungeni. Wabunge wanayo nafasi ya kuijadili ile miswada, kuiboresha au kuikataa. Wanayo nafasi. Lakini serikali inayo nafasi kabla ya miswada ile haijapelekwa tena bungeni, inayo nafasi ya kuifanyia marekebisho kama serikali. Lakini pia inayo nafasi kama serikali ya kuichomoa miswada ile kuichomoa kwamba tunataka tukairekebishe. Kwa hiyo hizo nafasi bado zipo. Kwa hiyo sasa kwa sisi tunaona kwamba yani bado tunaangalia, kwa hiyo hatuwezi kuwahukumu sasa hivi. Yani tukiwahukumu wabunge sasa hivi watakuambia huo mswada hujaja kwetu. Tukianza kuinyoshea mikono kamati ya bunge sasa hivi itaanza kusema sisi ndo kwanza tunakusanya maoni. Hatujatoa hata muhtasari bado. Mnajuaje kama haya maoni tumeyakataa? Tukianza kuinyoshea mikono serikali itaanza kusema kwamba sisi tunasubiri hayo maoni yakikusanywa, ikienda pale bungeni tunaweza tukafanya nini, tuinyofoe ile miswada. Kwa hiyo naona bado, ndio maana nasema kwamba Wahehe wanasema nongwa ndodi. Yaani hii kazi bado mbichi bado.
Kwa hiyo ndio kusema kwamba wale ambao wanaona kwamba kuna vitu vingi vimekengeukwa na pengine mchakato huu ungeondoka haraka iwezekanavyo bungeni, ni kama hawako sahihi kwa mtazamo wako?
Hawako, si kwamba hawako sahihi, ndio maoni yao. Yaani ni maoni yao.
Tunakubaliana kwamba mchakato bado hujafika sehemu iko sahihi.
Sawa, kwa maoni yao wanaona kwamba wafanye vile, wapumue. Mimi natumia lugha ya kupumua. Na inawezekana katika kusema kwao kunaweza kukasaidia mamlaka sasa hizi tatu, kamati ya bunge, wabunge, bunge lenyewe na serikali. Inaweza kwa kusema kwao pembeni huko na kulalamika kwao kunaweza kukaleta uzito kwa hizi taasisi tatu kuchukulia uzito. Kwa hiyo ni maoni yao na wanatakiwa wasikilize, wasipuuze.
Mengi yanaendelea na hivi karibuni, ukiacha bunge bado linaendelea kupokea maoni hivi sasa kwa njia ya maandishi, lakini vyama kadhaa na wadau mbalimbali wa siasa na demokrasia nchini walikuwa wamekita Dodoma na kwenda kuweka kambi. Mahususi kabisa tuizungumzie Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo chama kikuu cha upinzani nchini nacho kilituma ujumbe wake ukiongozwa na John Mnyika. Nataka kujua scenario yake uliifuatilia, na kama uliifuatilia ulipata picha gani tangu ujumbe ule uliotumwa na Chadema ukiongozwa na Mnyika ulipofika kwenye mbele ya kamati, kilichotokea ndani ya kamati, lakini pia baada ya yaliyozungumzwa na Chadema baada yake na maamuzi yaliyochukuliwa na Chadema
Niliona misuguano ya afya.
ambao haina shida tafsiri yake.
Nasema niliona misuguano ya afya. Binadamu mwenye afya, yani hata akivaa vizuri namna gani anaweza kaenda chooni. Na sasa akitoka chooni inabidi anawe vizuri ili asinuke. Kwa hiyo sisi binadamu uafya wetu pamoja na udhaifu wetu. Kwa hiyo nilichokiona pale ni misuguano ya kifikra na pengine kimtizamo. Pengine mtu huyu anaona hili litakiwa liende hivi, hili litakiwa lisiende hivi, liende hivi. Ndio demokrasia yenyewe. Kwa niliona misuguano ya namna hiyo, watu wakitofautiana maoni na muono na namna ya kuwasilisha kitu gani kilitakiwa kiwepo au kisiwepo, kianze kipi au kisianze kipi. Sasa hiyo ni hulka ya kibinadamu. Na kumbuka hiyo miswada sio pipi kwamba ni peremende ambayo labda watawala wanafurahi kuipeleka. Watawala ni hawakupenda kuipeleka hiyo miswada, ni misukumo. Lakini pia na wanaharakati wengine na vyama vya upinzani ikiwemo Chadema, pengine wangependa kila kitu wanachokitaka kiingie ndani ya hiyo mswada. Kumbuka hawa na wenyewe wana jambo lao na hawa wana jambo lao. Kwa kila mmoja anapambania pale. Kwa lazima katika kung'ang'aniana kibaki au kitu changu lazima kipite. Sasa ikiwepo hivyo kutakuwa na misuguano kama ile. Mimi naita ni misuguano ya afya katika ulimwengu wa demokrasia, haiepukiki.
Misuguano ya afya, hatua iliyotufikisha hivi sasa, Chadema wametangaza uwepo wa maandamano. Unadhani kuna afya hapo?
Kwanza maandamano ni kikatiba wana haki. Sawa? Kikatiba wana haki. Yaani wanatumia haki yao ya kikatiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijaharamisha maandamano. Kwa mtu akiandamana ni haki yake. Ya kwanza. Sasa la pili ambalo ninaliona kwa upande mwingine ni ajenda yale maandamano. Wametaja ajenda yale maandamano ni pamoja na hiyo miswada.
Sasa ndipo sasa tunajaribu kuangalia kwamba je, kuna njia nyingine yoyote ambayo tunaweza tukaitumia tufanikishe jambo letu, miswada iwe na afya, iwe na afya kwa mama Tanzania, pasipo kusutana, kunyoshiana vidole, kupigana, kuumizana. Je, kuna jambo lolote? Ndo hilo sisi askofu ndo tunaitafakari hapo.
Unahisi lipo nje ya njia hiyo ambayo Chadema wanataka kuitumia?
Mimi ninafikiri kwamba kwa mtizamo wangu, of course nimeshauri mimi, nadhani kwa kwenye hadharani, ushauri wangu kwa hadharani, mimi nilitaka na nina hoja nzito sana, mimi nilitaka nimeshauri kwamba katikati sasa hivi kuwepo na majadiliano ya pande zote zinazohusika. Na wakati majadiliano haya yanaendelea, hii habari ya miswada ikae pembeni na habari ya maandamano ikae pembeni kwa muda. Ndio hiyo.
Nikukumbushe mtazamaji kwamba na nitaka tufike hapo, andiko ambalo Baba Askofu Mwamakula aliandika, naomba nilinukuu kama ilivyo katika mitandao yake ya kijamii, mfano katika mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unafahamika kama Twitter, nilikuwa nasema sisi Askofu Mwamakula tunashauri serikali ya Tanzania na Chadema wazungumze kuhusu mkwamo wa kisiasa juu ya miswada ya sheria iliyoko bungeni.
Sawa.
Mazungumzo yasimamiwe na viongozi wa dini. Hayo yakiendelea, Chadema isitishe kwanza mpango yake ya kufanya maandamano ya tarehe 24 Januari. Hili lilikuwa andiko la kwanza. Baada ya muda, hili andiko tutakuja kuuliza maswali, litengeneza pia mijadala mingine ikiwemo na watu kuquestion pia, mbona askofu haeleweki, ikiwemo na wale waliokuwa wanakuunga mkono mwanzoni.
Sawa.
Pasi na shaka umepita huko na umeona kinachoendelea. Andiko la pili kasema, sisi Askofu Mwamakula tumeshauri Chadema na serikali ya CCM kuzungumza chini ya ushauri wa viongozi, chini ya usimamizi wa viongozi wa dini wanaoaminika. Tunatarajia wakati hayo yakijiri, maandamano yatasitishwa na kinachobishanishwa, yani miswada, kitasitishwa kwa muda kujadiliwa bungeni ili kuyapa muda hayo mazungumzo yenyewe. Haya ni maandiko yako mawili yaliandikwa siku moja, lakini yalipishanishwa masaa tu.
Sawa. Masaa.
Na mapokezi ya maandamano ya maandiko yako haya yakatengeneza moja nyingine kwamba baba askofu amekuwa mtu wa kupigania haki, na Chadema wanasema wamefanya kila kitu ambacho wewe pia unafahamu na mara kadhaa umetoka fronti kuwa upande wao. Ni mazungumzo ya aina gani tena unayapigania ambayo yanaonekana wenyewe walioyaratibu maandamano wanasema sasa hatuzani kama tunaweza tukazungumza na mtu yoyote kwa sababu tulikaa zaidi ya mwaka mmoja kwenye mazungumzo haya.
Mimi nashukuru, nimefurahia hilo swali na hoja yangu pia iko hapa. Mazungumzo ya Chadema na CCM yalikuwa mazungumzo ya siri, yaani na serikali yalikuwa mazungumzo ya siri. Mwanzoni mimi mtizamo wangu haujabadilika. Hata kabla Mbowe hajaanza kukutana na rais, nilikuwa nasema kwamba kuwepo na tume ya maridhiano, yaani kabla ya vitu vingine vyote hivi. Lakini si serikali, si wapinzani kulichukulia hilo jambo. Hilo la kwanza. La pili, wakati mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe anaanza mazungumzo na serikali, baadhi ya viongozi wa chama chake, of course katika ngazi mbalimbali na wanachama kwa ujumla, waliweka kiulizo, hawakufurahi. Kwa nini anaongea? Mimi niliingia kwenye kumbukumbu na kwenye public domain, kwa hadharani, nikasema naunga mkono hayo mazungumzo ya Mbowe whatever Chadema na nini na serikali ya CCM. Lakini yale yalipokuwa yanaongelewa, yale mazungumzo yalikuwa ya asili ya Chadema na CCM.
Hakuna aliyejua tarehe wala walikuwa wanakutaniana wapi wala ni kina nani na nani.
Wala achana tu tarehe, yani hata content zile, maudhui ya yale mazungumzo hakuna aliyekuwa anajua. Wanakutanaje na hadithi za rejea hakuna aliyekuwa anajua. Wao walikuwa wanajua wa Chadema na CCM. Sasa wameenda huko wakakwazana, ikaanza sirisiri kwamba Chadema wameacha yale mazungumzo. Kwa hiyo ikatokea taratibu, mara viongozi wa Chadema kwenye baadhi ya mikutano wanaongea, lakini sio rasmi kwamba tumejitoa kwenye mazungumzo, wanaongea.
Ilichukua muda mrefu, lakini mwenyekiti wa Chadema juzi aliongea kwa kirefu sana kwamba mazungumzo yalikatika. Sasa nakuja kwenye hoja hapo. Yale mazungumzo mimi nalinganisha kama vijana wamependana, wa kike na wa kiume, nafikiri na mpango wa kutaka kuoana, lakini wanakutana huko mapolini, watu wakihoji nini, wasema binti asema baba au mama au shangazi, mimi tutakueleza, tutulia. Kwa hawajui wanaelezana nini huko.
Hilo unajua kwamba huyu anazunguka na fulani kama mzazi au mtu mzima.
Unajua kwamba kuna mambo yanaendelea pale, lakini hawakuambii. Sasa wanasema subiri, unasubiri. Sasa wamekuja wameumizana kule, wametukanana, wameachana. Sasa kila mmoja anatoka, huyu si mkorofi, si anataka kunifanyia nini huyu. Sasa wale wazazi kusuluhisha yale mazungumzo inakuwa ngumu sana, kwa sababu hakujua ni nini kilichokuwa kikifanyika. Sasa mazungumzo ya Chadema na CCM yalikuwa ya wao. Hakuna taasisi yote huru katika jamii iliyokuwa inasimamia yale mazungumzo, na hizo sio kanuni za mazungumzo hizo. Sasa wanapokuja kwetu Chadema,
Kwa maana yake ni kama walikiuka kanuni za mazungumzo.
walikiuka kanuni za mazungumzo, waliaminiana. Kuaminiana sio kitu kibaya, lakini kwenye kanuni za mazungumzo yote duniani hizo walikiuka. Sasa Chadema wanalalamika kwamba tulifanywa hivi na CCM, mapendekezo yetu yote hawakuchukua. Na CCM sijui anasema sijui hawa tumewatoa magerezani, hisani yetu wameitupa. Sasa hayo naona kwamba ni wapenzi wawili ambao mahusiano yao ya kufika mahali popote wanalaumiana huko. Sasa lakini kama wale wapenzi walienda kujitambulisha kwa wazazi, akaja na mshenga pale, wakigombana pale, mshenga anajitokeza na waita wote, wazazi na waita wote, kuna nini? Sasa hiki tunachokipendekeza sisi askofu ni kwamba haijalishi yale mazungumzo wameumizana kwa kiasi gani, kwa sababu hii jambo ni la kitaifa, basi tu pande zote mbili zikubali iwepo taasisi huru pembeni ya kusimamia yale mazungumzo yao.
Unadhani itakuwa rahisi kiasi gani kwa sababu ya kundi hili, licha ya kwamba walikuwa wanafanya mazungumzo ya siri na inawezekana wenyewe walikuwa wanajiamini kwa muda wote huo wa zaidi ya mwaka mmoja ambao wamekaa kwenye meza ya mazungumzo, mpaka wanatoka hadharani kusema hili jambo haliwezekani kabisa. Licha sio sababu yao tu, wamewajumlisha kwamba maoni ya viongozi wa dini kama ninyi wanasema yamepuuzwa, maoni ya wadau wengine wa siasa yamepuuzwa, na maoni ya TCD na baraza yote yamepuuzwa. Hauoni kama hili la wao kukutana ni jambo dogo sana nje ya sababu nyingi ambazo wao wamejitoa?
Maoni ya viongozi wa dini hayakuwa mazungumzo. Sisi tunaongelea kuhusu nini? Mazungumzo ya pande zote. Kanuni ya mazungumzo, kama watu hawaaminiani, ni lazima awepo mtu ambaye hawa wote wawili watakubaliana kwamba huyu awe katikati yetu akiratibu hayo. Sasa hayo mengine yote yataingia humo. Kwa hiyo hiyo nafasi, na tukumbuke kwamba kama tunaongelea habari ya demokrasia, ni kitu ambacho hakijengwi kwa siku moja, lakini pia ni kitu ambacho kina gharama, lakini pia ni kitu ambacho kina namna ya misimamo mikali. Hivi kuna mtu alikuwa na misimamo mikali Afrika Kusini kama Nelson Mandela? Nelson Mandela alianzisha Umkhonto we Sizwe, mkuki wa taifa, vita ile ameanzisha Nelson Mandela. Lakini Nelson Mandela alivyoanza kujadiliana na de Klerk, wenzake wakaenda kumsemea kwa Given Mbeki na Thabo Mbeki, wakamsemea kwa Thabo Mbeki kwamba Nelson Mandela is a sellout, kwamba ametusaliti. Kwa hiyo Mbeki akafuata kule Zambia alikokuwa. Lakini Nelson Mandela pamoja na msimamo wake akaona kwamba ipo haja ya kujadili, wakajadiliana. Ndani ya majadiliano kulikuwa na maumivu na kusalitiana, lakini kwa sababu majadiliano yale yalikuwa wazi, yalikuwa na hadithi za rejea, yalikuwa na watu huru mle ndani, wakafika walipotakiwa kufika. Sasa haya majadiliano ya CCM na Chadema yalikuwa ni mapenzi tu, majadiliano kama watu wameaminiana, lovers. Sasa lovers na wenyewe kuna kipindi
Wanahitilafiana.
wanahitilafiana. Sasa sisi bado tunasema kwamba mwisho wa siku hata kama Chadema wataingia hadharani, yaani barabarani, wakaandamana nchi nzima wakawaunga mkono, mwisho wa siku mtakuja kujadili tu.
Unaona jambo hili likifanikiwa, hili ambalo ninyi askofu mnashauri, kwa maana ya kwamba mpaka sasa tunazungumza tayari Chadema hata hivi karibuni tena katibu mkuu ametoa tena akitoa njia ambazo atazitumia kwa ajili ya kupita, kwa maana ya kutoa msisitizo wa jambo lenyewe. Ukipita katika mitandao inaonekana maeneo mengi, na sasa walisema litakuwa la Dar es Salaam, lakini inaonekana kila mkoa umejipanga kivyake kwenye jambo hili. Sio serikali wala CCM ambao ndio chama dola ambacho kinasimamia serikali yenyewe kilichotoka specific kuzungumzia, ukiacha kauli ya Paul Makonda ambayo ni tofauti kabisa na kauli rasmi ya serikali. Serikali imekuwa kimya, inaangalia movie itakuwaje. Jeshi la polisi nalo ambalo pengine unaweza kusema likaratibu hili, licha ya kwamba Chadema kusema kwamba wamepeleka barua, nalo pia liko kimya mpaka sasa. Kuna taswira gani unaiona huko mbele?
Hatuwezi kusema serikali na Chama cha Mapinduzi hawajasema. Serikali alisema kiongozi RC mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa
Kuhusu alizungumzia kuhusu issue ya usafi, lakini ila watu ndo mnataka kunasibisha labda ule mgongano wa tarehe hauhusiani na swala la maandamano,
sawa. Sasa sawa, watu wazima wanaelewa. Lakini
hakugusia maandamano
msemaji wa Chama cha Mapinduzi alisema. Lakini pointi hapo ni kwamba hapa lazima tujue kwamba kuna pande mbili. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa upande mmoja na CCM yenyewe, alafu of course yuko hata bunge naliweka huko, alafu na Chadema kwa upande mwingine na wanaharakati wengine. Lakini hawa wanaharakati wajitokeza, kilichojitokeza ni Chadema kuwaunganisha wanaharakati na makundi yote. Ndivyo makundi mawili. Sasa Chadema kama upande as a block wana haki yote ya kuendelea na mikakati yao, na upande mwingine wana haki yote ya kuendelea na mikakati yao.
na ukimya wao.
Whatever, ukimya ni sehemu ya mikakati. Kwa hiyo hapa kelele za hawa watu wengine ambao ni sisi, hizo ndizo zitawasaidia pande zote mbili kuanza kutafakari kuhusu nini cha kufanyika. Na wakati mwingine hakuna haja ya mazungumzo ya kuita mazungumzo kama pande mbili zinakutana tu kwenye zinaenda zinaalikana kwenye kitchen party, wanafurahi. Kwa hiyo unasema hamna shida hapa. Lakini kama upande unajikita unaandaa mabomu ya nuclear na huu unaandaa mabomu ya nuclear, sasa lazima hapa tuanze kusema lazima kuwe na maongezi. Kwa hiyo mambo haya ambayo yanawatofautisha hizi pande mbili, ndio sisi askofu tunasema kwamba tuweze kuwa na mazungumzo. La kwanza. La pili, yale mazungumzo yatakuwa na heshima kwa pande zote. Kama Chadema wakaingia barabarani nchi nzima, alafu serikali ikabao down kwamba sasa tunatoa kwa sababu tume, si ndio? Ile demokrasia itakayozaliwa kwa namna hiyo, iwe katiba iwe nini, itakuwa nyonge, kwa sababu hawa wameilazimisha kwa nguvu, na kama wameilazimisha kwa nguvu, itakuwa na vionjo na harufu na flavor na rangi za walio na nguvu walioshinda. Kama hawa na wenyewe wakafika mahali wakazuia hayo, wakavuruga yale maandamano kwa vyovyote vile, wakaendelea na jambo lao lile, litakuwa nyonge. Lakini kama watu wanaoheshimiana, huyu alikuwa na misimamo hii, huyu alikuwa na misimamo na yule alikuwa na misimamo hii, wakajadili, wakatukanana kwenye mkutano pale, wakakunjana ngumi kwenye na ngumi, mwishowe wakasuluhishwa pale, likatoka jambo, kila mmoja atakitunza, atasema hiki ni cha kwetu, kila mmoja ataheshimika. Hiyo kwa upande wetu. Lakini nje ya jamii inayotuangalia watatuheshimu sana, kwamba wale jamaa ndio waliokuwa wamemtoa Mwalimu Nyerere anakuja kutupatanisha huko Burundi, wanamtoa Kikwete, wale jamaa wanamaliza mambo yao bwana. Tutakuwa na heshima kubwa sana. Heshima, serikali itaheshimika, viongozi wa upinzani wataheshimika, yani itakuwa ni heshima yetu sote. Lakini huo ndio mtazamo wetu.
Nimekuuliza, unaona hili jambo likiwezekana, siku zinakatika na nyie akili yenu ni kwamba ushauri wenu hili jambo limalizike.
Unadhani mnaweza kufanya zaidi ya hapa ambapo mmefanya? Kwa maana ukiacha swala la kuandika na nini, ikiwezekana hata kuwatafuta wahusika
Kilatini au Kiingereza, sasa nitumie neno la Kiingereza lakini nataka neno la Kilatini. Kuna neno momentum, moment. Moment ni neno ambalo nimelishindwa sana kulitafsiri kwa Kiswahili. Si ni muda, si ni wakati. Nafikiri nisitumie muda, wakati. Moment haupimwi kwa masaa na wala haipimwi kwa miaka. Inapimwa pale ambapo inapotokeza. Na huenda hii hotuba, mahojiano yetu haya yanaweza kama marefu sana, lakini huenda sentensi moja tu ikawa na nguvu. Kwa sasa leo ni tarehe 10 na ngapi? 19 sijui. 18. 18. Yaani moment inaweza ikatokea sekunde chache ikabadilisha mfumo, ikabadilisha maisha, ikabadilisha mwelekeo. Moment. Kwa hiyo Winston Churchill alitoa hotuba kubwa sana alipokuwa waziri mkuu kipindi kile wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Akaulizwa, hotuba umeiandaa kwa muda gani? Akasema maisha yangu yote yamekuwa yakiwa yanaandaa hii hotuba. Lakini kila alichokisema siku ile ndicho kikasambaa. Martin Luther King Jr., yule mwanaharakati na mchungaji wa Marekani, alitoa hotuba moja, I have a dream. Ile hotuba ile ni nimeona ndoto. Ile hotuba haikujadiliwa masaa, ilikuwa ya dakika chache. Lakini ile hotuba inaishi mpaka leo. Mimi kwa mtizamo wangu, kwa sababu ninamwamini Mungu na nimeona mambo mengi jinsi Mungu anavyobadilisha mpaka hapa tulipofikia, mpaka hapa tulipofikia Tanzania, nimeuona mkono wa Mungu. Kwa hiyo sikati tamaa. Naingojea, naitarajia ile moment.
kabla ya tarehe 24, hiyo moment ndio unaisubiri.
Hiyo moment, unajua tarehe 24 nilivyowasikiliza Chadema ni uzinduzi. Yaani nilivyowasikiliza tarehe 24 ni uzinduzi na wazindulia Dar es Salaam. Yaani nilivyowasikiliza maana yake wataendelea mpaka infinity, sio mikoani wapi. Kwa hiyo mimi baada ya kuiongelea tarehe 24, mimi naiongelea the whole dhana nzima ambayo itafanya Tanzania iheshimike, ambapo Watanzania pasipo kuangalia na kujali misuli yao au uelewa wao, hekima zao au upumbavu wao, wote kwa pamoja wanaamua kwamba sasa tunakwenda kwa njia hii. Hiyo ndio naisubiri. Na kama Mungu ataruhusu katika maisha yangu nikaiona hiyo, nitakuwa mtu mwenye furaha sana duniani.
Umewahi kuwasiliana na viongozi wowote wa Chadema tangu ulivyochapisha andiko lako hili ambalo tumelisoma?
Sitataja, lakini baada ya andiko langu ni lazima kwamba
Ulipigiwa simu ama ulipiga simu?
ni lazima nitafutwa. Nitafutwa na viongozi wa Chadema, nitafutwa na viongozi wa serikali. Kwa hiyo sio Chadema tu.
Walisema nini?
Ndio maana nasema kwamba kwa sasa hivi nidhani sio hekima kusema waliosema, lakini kwa upande wote, pande zote mbili nilizoongea nao walionyesha matumaini, walijitahidi kunielewa hoja zangu, na nafikiri kila upande kama tutafikia hapa tulipofikia watafurahi wale.
Kwa hiyo huko uwezekano wa ushauri wako tukaona mambo yametiki, kwa maana umezungumza na pande zote
Sasa hizo pande sijui kama wakati na wananipigia simu, sidhani kama waliniambia kwamba tunawakilisha chama chetu au serikali yetu au Sasa inawezekana ni yeye kiongozi na ofisi husika.
kwa mtazamo wao wao. Gogo kwenye ndani ya vyama hivi,
Tusiongelee vigogo. Kuna taasisi nilikuwa namsikia Mbowe, namsikia Mnyika wanasema kamati kuu ya chama imesema. Sasa unajua lakini pia hata CCM wanaongea kamati kuu. Kwa hiyo sasa hao sio mtu.
manake sio mtu tena.
Sasa hao watu kama waliwasiliana na mimi, wala mimi sikuwa na hoja ya kutaka kusikiliza kama maoni hao ni ya chama chao au taasisi yao au serikali yao, nadhani wala haikuwa haina haja, lakini niliona mioyo yao na walinitafuta kwa heshima kubwa, tuliongea kwa kirefu, na Sio kwamba ni mmoja tu katika upande mmoja, hapana. Niliongea na watu wengi katika pande zote. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba kama sasa wakiona umuhimu pengine wa kufanya hilo jambo, na hapa niliseme mimi nitoe mfano wa viongozi wa dini, lakini inawezekana ni jumuiya ya kimataifa. Inawezekana ni jumuiya ya kimataifa ikaamua kuingilia kati kusimamia mazungumzo haya. Jumuiya ya kimataifa ina maslahi mapana na taifa letu. Kwa hiyo lakini pengine lazima waombwe. Pengine watu wanaweza kachukua jukumu la kuwaomba jumuiya ya kimataifa au baadhi ya watu kwamba tunaomba uingilie kati jambo hili. Linawezekana. Kwa hiyo huo ndio mtizamo wetu. Kwa hiyo watu wasifikirie tu kwamba lazima isimamiwe na viongozi wa dini. Lakini mbona Mwalimu Nyerere alivyoenda kule Burundi akawasuluhisha, alikuwa askofu, hakuwa askofu, hakuwa shehe. Kwa hiyo hata kwetu hili linawezekana. Na inawezekana pia Chadema waka approach jumuiya ya kimataifa au serikali ya CCM na CCM yenyewe waka approach jumuiya ya kimataifa. Yeyote anaweza kaanza, alafu hadidu za rejea na watajadili, sio watakubaliana kwenye mazungumzo.
Ukisikia hoja za CCM una hasa kutoka kwa mwenezi ambaye amezijibu juzi tu hapa, inaonekana kama hakuna tatizo lolote. Unaingiaje kwenye mazungumzo wakati unajiona uko sawa? Hauoni kama
Katibu mkuu wa CCM, katibu mwenezi wa CCM sore, alikuwa nafikiri alikuwa anaongea hoja, no, alikuwa anaongea tu hoja za kisiasa kama mwanasiasa, lakini alikuwa haongelei mkwamo huu.
katibu mwenezi na alikuwa anasema
Na nafikiri ni ukimwangalia ataongeleaje mkwamo wakati CCM serikali ya CCM imepeleka bungeni. Kwa hiyo ni kama wao
na wanasema yeye kuondoa hapo ni kwenda kuvunja sheria ya serikali, kwenda kuingilia mamlaka ya bunge. Tuache mchakato mpaka umalizike, alafu tuone yale ambayo yalikuwa anasema yamekubaliwa ama yamekataliwa na bunge, ndio hoja hii ingeanza. Hoja konsani ya watu ambao pengine wanazungumza kwamba kwa nini hili jambo limekuja kuanza wakati mchakato uko katikati.
Yaani ni kwamba unajua mazungumzo, maridhiano kwenye Biblia tunasema andiko, sheria huua. Yani the law kills, lakini lile neno la rehema linahuisha. Unaweza ukawa na sheria nzuri sana lakini sikusaidie. Mnaweza mkawa na mazungumzo yale ya kuelewana ikawasaidia. Sasa hiyo sheria, hayo mazungumzo yanayoendelea, huo mchakato unaoendelea, serikali ya Chama cha Mapinduzi iko mle, kwa sababu wabunge si ni wa chama wa CCM hizo.
Sio wote, lakini wako wa vyama vingi mle ndani.
Nasema hao wabunge ni wanachama wa CCM. Hiyo hoja ya kwamba wako wa vyama vingi ndio hoja ambayo tusiingilie leo, kwa sababu pale utaanza kujadili mambo mengi sana, wakati tunajua kwamba ile bunge ni la CCM. Hilo sio hoja yetu kwa sasa. Lakini pointi ni kwamba serikali, kama serikali imeona kwamba lile jambo kuna mapungufu yaliyotokea mle, ikaona ina njia zake za kutoa ule mkataba, ile miswada kuirudisha. Mbona juzi iliondoa miswada, kuna miswada fulani hapa iliondoa mwaka jana mwishoni. Kwa hiyo ina uwezo wa kuiondoa ile miswada. Kuiondoa ile miswada ipo kisheria, wala sio namuingilia mtu kwamba bwana, hiki kitu nilikileta hakijapikika vizuri, naomba nikakirekebishe. Ipo kisheria.
Unahisi serikali mpaka inaweza kupeleka mswada namna ile, bado anahisi kwamba kuna kitu haiko sawa, mpita mpaka kwenye baraza la mawaziri na kote.
Mbona vilivyo kama sheria ipo ya kuruhusu kwamba serikali inaweza ikalikoa mswada, mbona kuna miswada iliyowahi kufika mpaka bungeni serikali ikaitisha? Serikali inaweza ikarudisha ule mswada hata kama ulipitisha kwenye baadhi ya mawaziri, kama baada ya kuona kwamba hiki kitu sasa akileta mtangamano kwa taifa letu, na serikali ina nia njema, wanaweza kakaa wakapitia tena maamuzi yao. Kumbuka serikali hiyo ya Chama cha Mapinduzi ilizuia vyama, ilizuia mikutano ya hadhara.
Sasa serikali hiyo ikarudisha mikutano ya hadhara. Waweza kukaa pale wakaona kwamba ili jambo halikukaa sawa, hebu tuliangalie. Lakini sasa hayo maana yake lazima kuwe na maongezi mengine huku, kwamba hawa serikali wanapofikiria vile kuwe na maongezi mengine na upande huu mwingine. Kwa hiyo wakiongea pembeni hapo, hawa viongozi na wenyewe wa Chadema wataita kamati kuu yao kwamba bwana, I see kuna Sam Nujoma hapa amejitokeza, ametuomba kwamba nataka asimamie mazungumzo yetu na serikali. Sasa sisi ni wanademokrasia, Sam Nujoma ni mwanademokrasia, anajua haya mapambano na ni mtu anaheshimika duniani. Tunaomba basi wajumbe wa kamati kuu tulidhie, tupishe kidogo, tumpishe Sam Nujoma. Chadema wataheshimika. Au anaweza akatokea Tony Blair. Nadhani walikuwa akatokea Tony Blair akaja kwa Rais Samia akatuma ujumbe wake. Sasa rais akasema, jamani, kuna mheshimiwa Tony Blair hapa, waziri mkuu mstaafu wa Uingereza, amekuja anajaribu, anasema tuongee na wenzetu. Ninyi baraza la mawaziri mnasemaje hili jambo? Anasema jamani, sisi ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa, tunashiriki kupatanisha sehemu nyingine. Sasa kwa nini? Kwa hiyo naye Rais Samia ataheshimika. Kwa hiyo mambo yanakwenda namna hiyo, na huo ndio muono wa askofu katika jambo hilo.
Taswira yake tunaionaje kuelekea tarehe 24? Manake haya ni mambo ya kusubiri, na umesema inawezekana yakawa ni kama mwanga na wakati, unaweza usiwe kesho, kesho kutwa, au mwakani au mwaka kesho kutwa. Kwa hivi karibuni tunaona taswira gani kwenye nchi yetu?
Sasa mimi naona tu kuna pande mbili, kila upande unaendelea na mambo yake. Bado natoa wito kwamba tukutane kama Tanzania tuzungumze. Yaani ndicho hiyo taswira naiona sio nzuri.
Manake unataka maandamano yasitishwe kama ambavyo andiko lako lilisema,
Sio swala, unajua swala la maandamano kusitishwa, watu wamekazania maandamano. Maandamano ya ni kwa sababu wanataka kitu fulani. Kana kile kitu kika upande huu ukaonyesha dalili ya kwamba pamoja na kwamba mchakato uko bungeni, sisi tuna mkakati wa kuboresha haya mambo. Umeona sasa? Kwa hiyo hii inaita kisheria an invitation to treat offer. Yani kutoa nafasi. Umeona? Kwa hiyo hata serikali inaweza kupitia watu na heshima zao. Kumbuka hao wengine wamewatuhumu kwamba aminiki. Kwa watu na heshima zao wakasema, bwana, pelekeni ujumbe kwa Mungu, tukae tujadili hili jambo tunaliangalia. Inaweza kuwa kwa upande huu. Kwa hiyo katika mambo hayo yote hamwezi mkajadili wakati mnapigana. Hakuna majadiliano namna hiyo. Ndio maana hata nchi zingine kukiwa na mapigano ya waasi na nini, wanaambiwa wasitishe silaha. Na kuna wakati mwingine kama vikosi vimeenda mbali zaidi, Umoja wa Mataifa inaenda kunyang'anya baadhi, yani unapeleka jeshi kuwanyang'anya watu wengine silaha. Yani si umeelewa sasa? Kwa hiyo Chadema wanasema ni maandamano yao, ni silaha ni maandamano, lakini hawa na wenyewe wana vyombo vya dola ndio silaha yao. Kwa hiyo mimi naona tu ni Urusi na Marekani, kila mmoja anatangaza kutaka ku ndio hivyo. Kwa hiyo sasa sisi wengine tupo pale katikati tunajaribu kuvaa miguu ya kina Kofi Annan, na ni ngumu sana ukiwa ni Mtanzania, ukiwa ni mwanajamii, unajitahidi kuwatuliza ndugu zako ambao pengine wanajua wewe mbona unatufahamu, hebu tuache kwanza.
na sio kufahamu tu, wengine tayari walisha kudefine kwamba wewe ni mtu mbona wa upande fulani.
Siku moja nilikuwa naamua ugomvi mmoja wakati tunacheza nyumbani wadogo. Tulikuwa tunacheza mpira. Alikuwa mkubwa darasa la 7. Sasa kupigana kule, sasa tunapigana kwa kuna mmoja amemkaba mwenzake. Kaba kweli kweli. Sasa yule mwenzake ametoa macho pima. Kwa hiyo sisi tukaenda tukamshika yule mkaba mwenzake. Sasa yule mkaba mwenzake yule aliyekuwa anaamuliwa yule. Alivyokuwa huru sasa pale akaanza kutrot, niache niue, niache niue. Naambia sasa jamani, unajua hizo ni mukali wa watu wanaopigana. Kwa hawa Ni pande zote mbili. Katika kuongea huku inategemea mtu amejizatiti vipi katika silaha zake. Kama anafikiri ushindi unapatikana kwa silaha hiyo aliyokuwa nayo, kama serikali inafikiri kwa silaha waliokuwa nayo, kwa mikakati waliokuwa nayo mpaka kupeleka bungeni na nini na hivi vinavyoendelea, wanafikiri kwamba inawezekana kushinda, basi kauli ya askofu wataona kama inakuwaza. Kama Chadema na wanaharakati wengine wanaonekana kwamba silaha hii ndio silaha pekee wanaenda kushinda sasa hivi, yani hili ni kama atomic ile la kupiga Hiroshima la kuamua, kauli ya askofu itaonekana kwamba inafanya nini? Inakwaza. Kwa hiyo katika kipindi hiki tutegemee askofu kutembea katikati akiwa mpweke katikati ya makundi makubwa yanayosigana, na ndio furaha ya askofu, na hii ndio wakati ambao askofu aliitiwa kwao, kwamba ufike mahali ufanyike kuwa daraja la kitu kikubwa sana katika nchi.
Tunaiona kwa namna gani Tanzania wakati ambao Samia ameshika, licha ya yote ambayo yanazungumzwa na reformu ambayo zimetengenezwa, unaona mwelekeo wa aina gani kwa ujumla wake?
Unajua mgonjwa ambaye alikuwa hali chakula, yani anakula tu chakula, hatoi haja, hali ni mbaya sana ilikuwa. Sasa siku ya kuja kumpa dawa ili angalau haja itoke, ataharisha sana siku hiyo, na watu wataona harufu kubwa sana. Anahalisha, tumbo linapungua, lakini dawa ile ni ya kutoa tu ahalishe ili mwanze kutibu, hujaanza kutibu bado. Samia alimkuta mgonjwa amevimbiwa, yani hawezi kwenda kinyesi, kwenda haja wala nini. Kwa ujio wake taifa linaharisha ili lianze kupokea nini? Tiba. Sasa ukiharisha mtu aanze, usipompa tiba atarudia kwenye ugonjwa ule ule. Kwa hiyo tupo katika kipindi ambapo tunatakiwa sasa tuende kwenye mabadiliko yanayotakiwa. Sasa Rais Samia ametufikisha mahali ambapo ni pazuri, lakini ni hatari, kwa sababu asipomalizia itakuwa mbaya zaidi. Uzuri wake amalizie, na itakuwa ni heshima kubwa sana kwake.
Asipomaliza ni tatizo.
Ni tatizo kubwa.
Kama lipi ambalo unafikiri ni kubwa zaidi ambalo limefanyika linahitaji kumalizia?
Ukubwa wake ni kwamba hizi nchi kama za DRC Congo, ilitokea hata kwa kina Johnson Taylor kule kwa kina Algeria, Liberia. Kama kuna makundi makubwa mawili yanasigana, mkishindwa kuyapatanisha yale makundi kwenda pamoja, yale makundi yale yataanza kuzaa waasi mle ndani. Kwa yatatokea makundi mengine yenye silaha maporini. Wewe umeng'ang'ania kuongea na likundi lichama likubwa, kumbe lile lichama lishamekuwa kuna makundi yako porini kule. Kwa waasi wataongezeka. Na upande huu pia kuna waasi wataongezeka. Kwa maana yake ni kwamba ikifika mahali hapa tutashindwa kucontain makundi mbalimbali ndani ya taifa letu. Na madhara pia yatakuja kwa chama tawala, pia hakitakuwa salama. Kwa hiyo ikishindikana hapa, mwisho wa siku sasa Chadema wanasema kwamba maandamano ndio njia pekee. Wanaweza kaenda kwenye maandamano, tuchukulie ikashindikana hayo maandamano, wakavurugana na risasi na vitu kadha wa kadha. Njia nyingine ni ya pekee ni si ya kwenda msituni. Yaani kama maongezi hamjafanya, mimi naona maongezi hatujafanya Tanzania, hatuwezi kusema imeshindwa, hatujafanya. Hakukuwepo na taasisi huru ya kusimamia maongezi ya Tanzania. We are not serious. Sasa tuwe serious. Sasa maongezi kama haya yakishindikana, ndio watu wanaenda kwenye maandamano, yakishindikana ndio watu wanaenda msituni. Sasa watu wakienda msituni, nani ataanza hiyo tunaenda mahali pagumu sana. Na kuna watu wengine wanafikiri, unajua watu wengine wanashindwa kuelewa kwamba watu wanaokwenda misituni usifikirie kwamba ni vichaa wavuta bangi. Ni mchakato. Ni mchakato mrefu. Na nchi hii imetokea baadhi ya watu aina mbalimbali ambao wamekuwa wakiipoza. Lakini hata hapa ilipofikia, huenda kuna mambo yangeharibika hata kabla ya kesho, lakini wengine tunatumia nafasi yetu Kupooza kila sehemu. Hivi vitu hatuwezi kusema, lakini tunatumia nafasi yetu kukemea kwamba bwana, hatuendi hadharani kwamba hili bwana liache, linapoa. Kwa linapopoa unadhani limepoa, kumbe kuna watu wamechukua hatua hiyo. Sasa ni rahisi kwa sababu unawaona wale wako watano wangapi unampigia. Sasa huko mbele ya safari huwezi kujua. Kwa hiyo tusipeleke kuzalisha misimamo mikali katika jamii. Tusipeleke kuzalisha hardliners in the society. Tufike mahali wote. Mimi wito wangu ni pande zote mbili, lakini kwa leo nitumie nafasi hii kuomba watu wengine, hata jumuiya ya kimataifa, hebu kuzikalisha pande mbili kwa Tanzania kwa ajili ya mazungumzo.
Nje ya muda wako wa kazi unafanya nini?
Nasoma vitabu hivi. Nasoma.
Unajitengenezea utaratibu wa kujua labda kuna wale tunakwambia kwa mwaka nimesoma vinne, kwa nini? Wewe unasoma kwa utaratibu gani au uko random?
Hao wanaosema kwa mwaka nimesoma vinne ni wavivu tu.
Wewe unasoma vingapi?
Siwezi kujua, lakini nasoma vitabu vyote nimeshavisoma.
Unamaliza vyote?
Nimeshavisoma. Kwa hiyo
Humu kuna ni vya, nikiangalia hapa sio vya dini peke yake. Hivi ni inaonekana ni kama vya siasa, vya hadithi.
Viko vya siasa, viko vya kivita, viko vya dini, viko vya sheria, viko vya bustani, viko vya kila namna.
Kitabu gani pendwa sana hapa kwa?
Sasa mimi vyote navipenda.
Unaweza ukanionyesha?
Vyote navipenda.
Vyote unavipenda sana.
Vyote navipenda.
Kwa wewe
Inategemea sasa, labda ungesema katika mtizamo wa kisiasa, kama ni kwenye duru za siasa za haki.
kama ni siasa,
Ninapenda kitabu kimoja kusoma, kimeandikwa, kinaitwa The Assassination of Patrice Lumumba.
Kipo hapa.
Sasa The Assassination of Patrice Lumumba, jinsi Patrice Lumumba alivyokuwa ameuawa. Kwa hiyo hicho kitabu ninajaribu kukiangalia.
Kitakuwa kiko mbali.
Sasa kile kitabu wale CIA na Wabelgiji walimuua Patrice Lumumba, na walikuja siri zote wamekuja kuandika kwenye kitabu sasa hivi miaka 60 ndio walimuua Patrice Lumumba. Kwa siri zote zikaja zimekuja kupatikana. Wao wenyewe waliofanya mchoro ule ndio wakawa Ungekuwa unaniruhusu hapa nizunguke zunguke hapa.
Wameuchora. Unaweza ukatembea,
Ungekuwa unaniruhusu hapa ningekiona hicho kitabu The Assassination of Patrice Lumumba.
tuone.
Mwisho wake sidhani kama kitabu chenye kime, I don't know.
Kuna maktaba iliyoshiba kabisa hii.
Sasa ilifika mahali isije ikawa kuna mtu amekichukua hapa. Ndio sasa hiki hapa.
Naona kazi.
Najua hiki hapa.
Oh. Nimeona kuna hadi akina Mandela huko ndani.
Hadi akina Mandela, hadi historia ya Urusi huko.
Kwa hiyo hichi ni kitabu ambacho huwa unakielewa sana katika ulimwengu wa siasa.
Ni hivi, watu wanaweza kaficha jambo lakini mwishowe litakuja kutoka tu. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nawaambia watu kwamba mambo mengine yatakuja kuonekana baadaye. Hata waliopotea Tanzania ipo siku watakuja kuonekana. Watakuja sio kuonekana, watakuja kujulikana nani aliwapoteza, walipotea lini.
Ni muda, tuna wakati.
Ni muda na wakati. Sasa hii ni siri kubwa jinsi Patrice Lumumba alivyokamatwa, alivyouawa, alivyotumiwa na watu mbalimbali, walivyotumika kumkamata mpaka kumuua na kumpoteza.
Umesema umepaka vitabu vya kivita, unataka ubaini nini?
Biblia imejaa vita. Ukisoma Agano la Kale, watawala ile wafalme, imejaa vita. Na vita ni siasa, na vita ni uongozi. Na mwisho wa siku, siku atakapokuja Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba malaika Mikaeli mkuu Gabriel, Mikaeli atakuja kupuliza parapanda, na kutakuwa na vita kubwa sana duniani, kati ile ita vita ya Armageddon, kati ya jeshi la Lucifer na jeshi la Mikaeli. Kwa hiyo hakuna jambo jipya chini ya jua.
Nje ya vitabu?
Nje ya kusoma,
Ni mfugaji.
nafuga kuku kidogo.
Hongera sana. Hapa hapa nyumbani.
Hapa nyumbani. Natembelea majirani kidogo.
Natoa ushauri. Natumia muda mwingi sana kutoa ushauri.
Umekuwa mwadhiri pia naambiwa.
Nilikuwa mwadhiri, nimepumzika.
Ulikuwa unafundisha chuo kikuu. Kwa miaka mingapi umefanya hiyo kazi?
Nimefundisha chuo kikuu miaka 9, chuo kikuu cha St. John University of Tanzania. Na kabla sijaacha niliishia kuwa kaimu mkuu wa chuo kikuu tawi la Dar es Salaam.
Oh. Hongera sana.
Nilikuwa mkuu wa taaluma na nikawa kaimu mkuu. Nilisimamia chuo kama mkuu wa chuo kwa miezi 6.
Uliacha ama ilikuwaje? Uliamua tu?
Mambo mengi. Yaani ni historia ndefu kidogo, lakini nikapata daraja la uaskofu
Mambo mengi. Ulikuwa unafanya kazi kabla bado hujawa askofu?
kabla sijawa askofu.
Oh, okay.
Nikapata daraja la uaskofu, kwa hiyo ikabidi nikaendelea lakini kufundisha mambo ya utawala nikaacha. Lakini nadhani kile chuo pia tawi la chuo lile lilifungwa, kwa likabaki makao makuu kule Dodoma. Kwa hiyo majukumu yangu yakanifanya nisiwe nazunguka zunguka, lakini tayari nishakuwa askofu. Huwezi kuwa mwajiriwa ukishakuwa askofu.
Hauwezi kuniruhusiwi kumbe.
Yani ngumu. Sasa ukishakuwa askofu tena ukaanza kufokewa kwa nini umechelewa kazini. Ila unaweza ukawa unafundisha kwa kujitolea kwa hiari. Hiyo haina shida.
Unapenda michezo pia?
Na ni mshabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba.
Ni mshabiki wa Simba. Kwa nje ya yani michezo ambayo napenda ni football tu, ni mshabiki wa Simba.
Kwa hiyo angalau mnajikuta. Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasema mwaka uliopita angalau umeisha.
Hapana. Mimi nilikuwa shabiki wa Simba kipindi ambapo Simba kilipita kipindi kigumu sana.
Ndio ukaingia Simba wakati huo.
Wakati mi toka nazaliwa nilikuwa naanza kupata akili nilikuwa Simba. Lakini kuna kipindi Simba haikufanya vizuri sana, hasa mwaka kuanzia 85, 86 mpaka 93, Simba mpaka 90 Simba ilikuwa haifanyi vizuri sana. Hasa kuanzia 88 wakati akina Tambwe Hiza, akina Hiza Tambwe, sio Hiza Tambwe, shasahau, lakini kipindi hicho. Kwa hiyo lakini
Kwa hiyo ulipenda kwenye mazingira magumu sana. Kwa hiyo nyakati zote atakazopitia wewe.
nilikuwa naenda uwanja wa Taifa pale, silipi kiingilio. Kwa sababu mimi nilikuwa nakaa Temeke, tulikuwa naruka tu ukuta pale.
Ukija nyumbani kwangu, kitu gani ambacho pengine inawezekana nikikuandalia chakula hiki ukasema hapa kweli nimeandaliwa? Au kitu gani nikisema ukifika hapa na nyumbani hapa mama anajua kabisa kama askofu anakuja huko bila chakula fulani, inawezekana wakati mwingine.
Sasa bahati nzuri sana sana, lakini bahati mbaya kwa watu wengine, chakula sio kitu ambacho kinanihusisha sana katika maisha yangu. Mama yangu aliniambia kwamba usije ukagombana na watu kwa sababu ya chakula.
Kwa nini?
Kwa hiyo mimi sina shida sana chakula. Ila ukitaka chakula ambacho ninachopenda, chukua mahindi ya kusagwa, yani ya kukobolewa, changanya na maharage, changanya na karanga. Kwa kande yenye karanga na maharage na mahindi ndio napenda zaidi. Kwa vitu mizizi napenda mihogo, hasa mibichi ya kutafuna au iliyochemshwa.
Ndivyo ndo napenda zaidi.
Hivyo napenda. Lakini vinginevyo mimi nikija tuongee, lakini ukiniacha kuongea tukatumia muda tu unahangaika na chakula, hutafaidika na mimi.
Neno lako la mwisho ni lipi kwa haya yote tuliyozungumza, na hasa kuelekea hili ambalo Chadema wanakwenda kulifanya?
Mimi nafikiri siangalii tu tarehe 24. Mimi natoa wito kwa jumuiya ya kimataifa. Wako watu wanaoheshimika sana, watoe ofa ya kusuluhisha, ya sio kusuluhisha search, kuisaidia serikali ya Tanzania na vyama vya upinzani na wanaharakati kukaa kwenye meza moja kulimaliza. Lakini natoa wito pia kwa viongozi wa dini wenzangu, watoe mbinyo kwa pande zote mbili, zifike mahali kuongea chini ya uangalizi wa taasisi huru. Lakini natoa wito pia kwa serikali na Chama cha Mapinduzi kwa upande mmoja na Chadema kwa upande mwingine, ya kwamba mwisho wa siku hiki tunachokipigania sio cha mtu mmoja, ni cha watoto wanaokuja. Kwa tuache masilahi binafsi,
Unataka kusema nini?
tuweke uadilifu mbele, tutengeneze kitu ambacho itakuwa ni heshima.
Unahisi kuna ubinafsi ndani yake?
Mimi nyumba yangu hii nimeijenga kwa miaka kama 20 na bado naendelea kuijenga. Lakini umri unapokuwa unaenda kunipita mkono, nataka nitakapoingia kaburini watoto wangu wana mambo yao, wanaweza kapangisha hospitali nini na nini, waseme baba alituachia kitu. Kwa hiyo hawa watawala na wanasiasa watakapoingia makaburini, vijana waje waseme kwamba waliacha msingi imara kwa taifa hili.
Unahisi ndani yake kwenye jambo hili kuna ubinafsi
Mkubwa mwingi sana, pande zote mbili,
kutoka wapi? Chadema, CCM, serikali.
wote ni binadamu, wote wana ubinafsi mkubwa.
Kwa hiyo wanaingiza mambo ya binafsi kwenye masuala muhimu kama haya.
Kwa sasa ni ubinafsi. Unajua binafsi ndio maana kuwepo na upande wa pili wa kuyaona haya mambo. Na hata wewe hapo umevaa vizuri hapo, akatokea mtu akakuonyesha kioo, utasema hapa kwamba kuna vumbi, utatoa. Lakini akikwambia mbona umekuwa mchafu hapo, utaona kwamba nakutukana tu. Kwa hiyo kumbuka kwamba CCM wanaogopa kupoteza mamlaka na Chadema wanataka kung'ang'ania kupata pia na wenye mamlaka. Lakini wako ndani mataasisi mengine na makundi mengine, hutegemei kwamba askofu ataenda kugombea ubunge au anataka kugombea kitu gani. Umeona? Kwa hiyo pamoja na kuona hivyo vitu, sisi tunaweza tukaona vizuri kwamba ndani ya misimamo ya Chadema tunaona ipo ambayo hii ni ya kitaifa na ni ya miaka nenda rudi, lakini mingine ya kwao inalenga kwenye uchaguzi. Ndani ya CCM na serikali yake unaweza kuona kwamba hii ni ya kitaifa na ya kudumu, lakini ndani yao inalenga kung'ang'ania madaraka. Ni binafsi tu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Ni Baba Askofu Emmaus Mwamakula ambaye tulikuwa naye hapa nyumbani kwake. Kwa mara nyingine tena nikushukuru sana. Naamini wakati mwingine utatualika Jambo TV hapa na utatupa ushirikiano wa kutosha.
Asante, karibuni sana.
Asante sana. Kwa niaba ya mwenzangu Novatus, mimi ni Raidhan Mohamed. Uwe na wakati mwema.